Kwa majina naitwa Flora Joseph Hondi Kwaha, ni mzaliwa wa hapa mkoa wa Manyara, na leo nimetembelea ofisi yetu ya mkoa ya CCM. Nilipofika hapa niliona ujenzi unaendelea mkubwa sana na kazi iliyofanyika hapa ni kubwa sana. Napenda kuwapongeza ofisi ya mkoa ya chama, mfanya kazi nzuri sana na kubwa sana. Jengo ni kubwa, ni lizuri na limependeza. Sambamba na hilo, nilikuta ujenzi unaendelea na kuna baadhi ya vitu bado vilikuwa vinahitajika kama simenti za kuendelea kupiga plasta na rangi zinahitajika na vitu vingi sana vinahitajika. Hivyo na mimi niliguswa kama mwanachama wa chama cha CCM na ni mwana UVCCM pia. Niliguswa na mimi kuweka alama yangu katika ofisi yetu ya mkoa ya CCM kwa ajili ya kumalizia ujenzi huu na shughuli ziendelee zingine. Rai yangu kwa wanachama wengine na wadau wengine na wanakada wengine, karibuni sana kwa ajili ya kuendelea kuweka alama. Si vibaya na wewe ukiweka alama yako ya kumalizia ujenzi huu, unaweza ukaamua kuweka alama yoyote, bado mahitaji ni mengi sana. Unaweza kuiona ofisi ya chama, watakuonyesha mahitaji ambayo ni mengi sana. Kwa hiyo unakaribishwa mwenye 1000, mwenye 2000. Mimi nimejitolea simenti kama mnavyoziona mifuko 15. Bado siishii hapa, nitaendelea tena zaidi na zaidi. Kuna kupaka rangi jengo lingine hili, tutaendelea kufanya kazi zingine na kujitolea zaidi kwa ajili ya chama chetu. Yote hii ni upendo na kukipenda chama na uzalendo wa chama, ndio maana tunafanya vitu hivi. Asante sana.
Kwa majina anaitwa John Zwalile, mimi ni katibu wa siasa, uenezi na mafunzo wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Manyara. Napenda tu kushukuru. Tumeendelea kupata wadau mbalimbali wanaokitusaidia kujenga ofisi yetu hii. Lakini niseme tu ofisi ya chama ni kama ni ofisi ya umma. Hii ni sehemu ambapo wanachama na wananchi wanapata huduma mbalimbali. Sasa ofisi kama hii inajengwa na wanachama wenyewe. Kwa nimechukua nafasi hii kumpongeza mdogo wetu Flora, amepita hapa, amekuta mafundi wanajenga, amekuja ofisini, amesema anataka aweke alama. Na kwa kweli ametusaidia simenti mifuko 15. Tulikuwa amekuta tuna mahitaji ya simenti kama mifuko 50 hivi. Sasa ametoa 15, amefanya kazi kubwa sana, tunampongeza sana. Na nipende kuchukua nafasi hii kuwaomba wadau wengine kutoka maeneo mbalimbali basi wawe na moyo huu wa kukijenga chama chao. Chama ni watu na watu ndio sisi, na sisi ndio wenye jukumu la kukijenga chama chetu. Asanteni sana.
Naitwa Shabani Mlisho, katibu wa CCM wa mkoa wa Manyara. Awali ya yote tumshukuru sana dada yetu, mdogo wetu kwa kufanya jambo kubwa sana. Wako vijana wengi wenye uwezo lakini hawajafanya. Hongera sana, Mungu akubariki.
Asante sana. Amina.
Lakini pia nichukue nafasi hii kutoa wito kwa wana CCM wote wa mkoa wa Manyara na walioko nje ya mkoa wa Manyara. Mnaona jengo, tunatengeneza jengo lenye hadhi ya Chama cha Mapinduzi, chama cha sasa, na jengo hili lazima lifanane na viongozi wenyewe, lifanane na chama kilivyo na lifanane na heshima ya chama chetu. Kwa hiyo wana CCM wote walioko na wasioko wana CCM, ni vyema tukashiriki kukamilisha jengo hili, kwa sababu malengo ni kutengeneza jengo hili, lakini upande wa kule tutatengeneza hosteli ya zaidi ya vyumba 20. Lengo hili ni kwa kukifanya chama hichi kwanza kujiendesha, lakini pia kupata ofisi ambazo zina hadhi kulingana na CCM ya sasa. Kwa hiyo waendelee kujitoa kwa maslahi mapana ya chama chetu. Hichi chama kinajengwa na wanachama na wanachama ndo sisi. Kwa hiyo tukushukuru dada yetu, lakini tutoe wito kwa wana CCM wengine basi wajitokeze. Tumshukuru sana pia mama yetu Mama Samia kwa kufungua fursa.
Nimshukuru Mungu kwa siku ya leo, lakini mbali na kumshukuru Mungu, naendelea kufurahi sana kwa sababu wanasema UVCCM ni tanuru la kuoka viongozi. Nimefurahi sana kumuona dada yangu Flora kwa sababu ni kijana wa UVCCM, amepikwa, anaendelea kupikika na ni mzalendo kwa chama chetu. Leo kwa siku ya leo amepita karibu na ofisi ya chama, akapenda naye aweke mkono kwenye jengo la mkoa. Kwa hiyo tunaposema UVCCM ni tanuru la kuoka viongozi, uongozi ndio huo na kuokwa ndio hivyo. Kwa hiyo nimpongeze sana na niwape rai vijana wenzangu waendelee kumwiga naye pia dada yetu kwa kazi njema aliyoifanya kwa siku ya leo, ili tuonyeshe uzalendo kama vijana.